So ladies and gentlemen, it's really a pleasure to join you during this Hand Washing Day celebration to promote and appreciate the critical role of sanitation and hygiene in the well-being of Kenyans and overall national development.
Uoshaji mikono umekuwa ukisisitizwa tangu zama za kale, ikiwa miongoni mwa njia nyepesi za kuzuia maambukizi ya virusi hivi. Ila sasa umekuwa mujibu kufuatwa kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona.
Juu lazima ununue na huna kitu ya kununua, itabidi maisha yako itadhoofika tu.
Wakazi wa Kibera wakubali kwamba uoshaji mikono umepunguza kesi za maambukizi ya magonjwa kama kipindupindu kwa watoto chini ya miaka 5.
We fully agree that hand washing is an important health promoting practice that can reduce and eliminate harmful germs.
Hata hivyo, wamekiri kwamba maji na vifaa vya usafi wa mazingira walioahidiwa hawakuwa wamepewa bado.
Hand washing should become our second nature and should be done frequently because you never know when you come into contact with germs.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kuosha mikono, wadau tofauti wameungana kusisitiza umuhimu wa kuosha mikono.
The ministry is dedicated to ensure that our children receive basic hand washing facilities and are safe as they continue their education.
Shirika la Afya Ulimwenguni limetoa ripoti kwamba watoto milioni 818 wana upungufu wa maji masafi na sabuni shuleni. Wengine bilioni 3 hawana vituo vya kuosha mikono nyumbani. Ingawa haya yote yanafaa uzoefu, hulka hii inafaa kukubalika kama kawaida mpya ili kukubaliana na magonjwa ya maambukizi.